Lazima kuna sadaka. Kila agano lazima kuna nini? Sadaka. Hakuna agano bila sadaka. Na sadaka, na kwa sababu hatujui, nilikwambia kama kuna eneo liko na vita na eneo ambalo shetani hawezi taka utamani, kutoa sadaka, utoaji wa sadaka. Maana shetani anajua vizuri nguvu iliyoko ndani ya sadaka, anajua. Na ndiposa watu wengi wanafikiria ya kwamba watu wale wanamwabudu shetani ni kama wamefanikiwa sana, lakini hapana, ni vile wao wamezishika kanuni za kutoa sadaka. Wale watu mnawaita madevoshi ama waabudu shetani, kazi yao kubwa ni kutoa sadaka, tena za gharama. Mtu yuko tayari hata kutoa mama yake sadaka. Mtu yuko tayari kutoa mtoto wake sadaka. Mtu yuko tayari kutoa mke wake sadaka. Sasa huyo mtu utashindana naye kweli? Nakuuliza, utashindana na mtu kama huyo? Mtu anatoa offering ya mke wake. Nichukueni huyo bibi. Mama analala tu, anakatwa kioo, sijui naumwa na tumbo, ukifikisha Moi alienda. Bwana Yesu asifiwe. Unakatwa kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia hata wakati tunafanya madeliverance unasikia mimi kazi yangu, kuna wengine wanakuwa hapo. Usiku ni watu, mchana ni watu, usiku wanalala lakini wanatoka kiroho, wanaenda kufanya maajali barabarani, maaccident, watu wanakufa, damu zinamwagika na damu hazionekani. Ni sadaka zimetolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali kulikuwa na mahali kule Mombasa watu wanachinja ng'ombe nyingi, lakini ukienda hautaona damu za zile ng'ombe. Ni sadaka zimetolewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wana wa Mungu, kama hatuna ujuzi wa kutambua nguvu ya sadaka, kutambua sadaka ni silaha ya aina gani, si sadaka tu yoyote yoyote. Iko sadaka ya kuja kanisani kama hii, hiyo ni yoyote yoyote, ni sadaka yako ya kuabudu. Lakini iko sadaka ya kubadilisha maisha ya mtu.
Amen.
Iko sadaka ambayo si sadaka, inaitwa dhabihu. Dhabihu ni sadaka inayobadilisha maisha ya mtu. Ndiposa katika kitabu kile cha Zaburi 126 inasema mtu achukuapo mbegu zake za kupanda huenda akilia, lakini atarudi kwa kelele za furaha. Kila wakati sadaka inayogusa huwa iko na maumivu. Kama hauoni maumivu katika sadaka, haiwezi badilisha maisha. Kuna sadaka ya kukupeleka viwango na maeneo. Kuna sadaka ya kukufanya ukamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naongelea vitu kama hizo, si sadaka ile ya kawaida ile umekuja nayo church. Kuna sadaka kila mwaka ukianza, watakana uwe na sadaka kama hiyo. Ukipata ufahamu sadaka kama hizo ambazo tunaziita sadaka za mwaka, Bwana Yesu asifiwe, huwa zinaitwa sadaka za kufanya agano na Mungu.
Amen.
Kuna sadaka za watu wanafanya agano na shetani, na kuna sadaka za watu wanafanya agano na Mungu. Sasa leo nataka tuweze kuona agano linalofanywa na Mungu. Hakuna mtu yeyote anaweza kuingia kwenye agano bila sadaka. Iwe ni agano la kimungu ama iwe ni agano la kipepo ama iwe ni agano la kimashetani. Lazima kuwe na sadaka ambayo inakuruhusu wewe. Maana sadaka inabeba unganisho la kiroho la mtu katika ulimwengu wake wa kiroho na kile anachokiabudu. Kama unaabudu mizimu, mizimu inakutawala. Kama unaabudu Mungu aliye hai, mbingu inakutawala. Ukijiunganisha na Mungu aliye hai, Kila wakati wote wa shida ukilia, mbingu inalita majibu, mbingu inatoa sauti, mbingu inakubaki, inakutetea. Usichokoze wachawi, wachana nao, watakuroga, utarogeka. Maana wewe hauna agano lolote lina protect. Tuko pamoja? Kwa maana wao wako na agano, ndiposa mchawi anaweza kuja kwa biashara yako akwambie utajua hii biashara lazima utafunga. Wewe unaweza dharau maneno hayo, hata ukasema katika jina la Yesu na cancel. Nimekwambia achana na hiyo canceling yako, na cancel na cancel, unapatia nani advice? Bwana Yesu asifiwe. Ucancel kila kitu, na cancel na cancel na cancel. Kuna vitu lazima uingie kiroho upate kujua uzani wa maneno ya mtu huyu. Huyu ni nani? Ingia kwenye kiroho utambue huyu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wamepakwa na shetani. Ulisoma ile maandiko, Balaamu na Baraki, akaambiwa njoo nilanie hawa watu, maana ukinilania nitawashinda. Maana yoyote unambariki ubarikiwe, yule umlania analaniwa. Sasa unaona, huo ni upako ambao alikuwa nao wa kulaani, upako aliokuwa nao. Kuna watu ambao wamepewa upako na shetani wa kulaani, na kuna watu wamepewa upako na Mungu wa kubariki. Akifungua maisha yako yamefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kile kinaweza fanya mambo yakatimia kwenye maisha yako, jiunganishe kwenye covenant. Anza kutambua kila mwaka, kama ni mwaka wa 2023, sema huu mwaka ni mwaka wangu wa agano mimi na Mungu. Nitatembea na Bwana, atanitangulia, atakuwa kiongozi. Lakini unakuja mwaka unaanza, hauna covenant yote, unatoa sadaka kwa kushukuru 200. Alafu unataka kumenyana na mtu aliyetoa mamake. Mtu aliyetoa offering ya mamake. Mtu aliyetoa watoto wake wawili mapacha offering. Alafu unataka kudili nao, utaweza? Mbona mnaniangalia hivi? Bwana asifiwe. Na kuonesha undani wa vitu vile vinakaa. Jina la Bwana libarikiwe. Sadaka ndiyo ina nguvu ya kukuunganisha wewe kwenye agano la kiroho. Asubuhi nimefundisha kuhusu ndoto. Shetani hadili na wewe kimwili, hudili na wewe katika ulimwengu wa roho. Kuna mashambulizi unaweza yapata kwenye ndoto, lakini yakakuathiri kibiashara, kindoa, kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Soma Zaburi 55.
Amen.
Aya, some tano tu.
Zaburi 55:5.
55. 55.
Amen. Zaburi 50:5.
Good.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
Hebu anza tena.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu
Nikusanyieni wacha Mungu wangu. Nilikuambia sadaka inakutangaza kama mtu unayemcha Mungu. Abrahamu alipomtoa Isaka, malaika alisema sasa natambua unamcha Mungu sasa. Wakati Kornelio alipotoa sadaka, malaika anasema we alikuwa mcha Mungu ama mchaji wa Mungu. Sasa Biblia inasema ni
nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Nimekuambia dhabihu si sadaka ya kawaida. Dhabihu ni sadaka, ni sadaka inayopita mipaka ya kawaida. Dhabihu ina nguvu ya maunganisho.
Dhabihu ina nguvu ya kukuunganisha. Mungu aanze kutangaza lolote ukinena, mbingu inakusapoti.
Ndiposa anasema nini? Ndipo
Na mbingu nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake,
Na mbingu itatangaza haki yako.
kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
Bwana asifiwe. Wakati mbingu inatangaza haki yako, Biblia inasema Mungu ni hakimu, atawahukumu maadui walio kinyume chako, maana wewe ni mtu ambaye ni special. Kuna covenant inakaa ndani yako between you and God. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanawezaga kwenda kukuangalia kwenye kioo chao hawakuoni, na wanamwambia yule ambaye amekwenda kukuroga kwa mganga, huyu wachana naye, ako mbali, amejiseti. Sio seti ati umeenda ukachanjwa, ni seti umechanjwa na Holy Spirit of God anakaa ndani yako.
Kama hauna covenant, hauna dhabihu ya kujiunganisha,
Akienda akipiga bao waja mzima mzima, sema yaambiwa ndiye huyu, ndiye huyo huyo, tumfanye nini? Nataka ateseke, tunaweza mpiga mshale. Uko kazini tu wasikia tu chwa, wasikia kama choo kidogo, ukifika kinageuka kwa kikubwa.
Yaani kwa sababu vita ni vya kiroho na kwa sababu hauna ulinzi.
Maandiko yanasema katika Isaya 62 mstari wa kwanza mstari wa 6 inasema,
Bwana anasema nitawaweka walinzi katika kuta zako, hawatalala mchana wala usiku. Nyinyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe kimya wala msimwache kimya mpaka atakapoifanya Yerusalemu imara. Soma,
Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku.
endelea. Mungu anasema naweka walinzi. Hawa walinzi masaa 24 watakulinda. Hakuna ndoto mbaya, hakuna kinyamkile, hakuna pepo litakusogelea, maana Jehova anakulinda. Walinzi wako juu yako masaa 24.
wewe unafikiri walinzi watakulinda kwa nini? Ya covenant, agano, agano, dhabihu.
Amen.
Hebu sikia, endelea, endelea hiyo chini.
Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya,
Endelea, endelea, soma.
wala msiwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani.
Endelea.
Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume
Sikia sasa, Bwana ameapa kwa mkono wake wa kiume,
na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena.
hakika sitawapatia adui zako nafasi. Adui zako wanaomba nafasi wanapata, lakini ukiwa ndani ya covenant, wakiomba nafasi hawatapata, maana mtetezi wako yu hai. Kama mtetezi wako sema, mtetezi wangu yu hai.
Masaa 24 anakulinda. Mtetezi wangu yu hai. Anasema sitawapa adui zako nafasi. Ni kuonesha adui anaweza omba nafasi akapewa. Tuko pamoja?
Amen.
Ni mstari gani unasoma sitawapa adui zako nafasi?
Wanane.
Hebu nisomee tena.
Bwana ameapa kwa mkono wake wa
Bwana ameapa kwa mkono wake wa kiume,
na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako.
Endelea. Endelea.
wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi, pesa ulizofanyia kazi, mshahara wako hautaliwa na wageni. Aliyechuma mshahara wake atauenjoy. Utafanya kazi na utaenjoy matunda ya kazi yako.
Kuna watu wanafanya kazi hata matunda ya kazi yao hawaioni. Nauliza leo umewekeza nini? Nakwambia nikipata pesa vile zinaingiaga hata vile zinatoka. Sijui. Bwana Yesu asifiwe. Hati anasema sita.
8. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi, lakini walioivuna ndio watakaoila
Lakini walioivuna ndio watakayoila
na kumhimidi Bwana,
na watamuhimidi Bwana.
na walioichuma ndio watakayoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu.
Na walioichuma ndio watakayoinywa ndani ya nyumba ya Bwana. Haleluya! Ukifanya kazi utakula jasho lako, hakuna atakaye kutia hofu, hakuna atakaye kukutisha mzabibu wako kabla ya wakati wake.
Kuna watu mizabibu yao zamani kwa tunapanda mzambarau, alafu unakanyaga mtu unatingishika, zambarau zinaanguka chini. Yaani kuna mtu anatingisha mzabibu wako.
Unakukutua baraka zako zote, lakini Jehova anaenda vunja miguu ya adui. Kama ni wewe shauri,
Utakula jasho lako na utalifurahia. Utakula mazao yako na utayafurahia, ukiwa umejua siri ya kujiunga na Mungu. Haleluya. Shida zingine hazitawahi ondoka kwako, maana hakuna covenant inakusurround. Kila wakati uko alone. Mungu, Biblia inasema sadaka huwa zinasimama mbele za Mungu. Mungu akamwambia, ni nani huyu sadaka zake zinanisumbua? Akaambiwa ni Kornelio. Mbona Kornelio kufika, malaika anamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimekuwa kumbukumbu mbele za Mungu. Na ndiposa Mungu ametoa amri tuje
kwa sababu ya sala na sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Malaika anatuma.
Nasema sadaka zako Bwana atatuma malaika, ataleta vipawa vyako vilivyokamwa miaka mingi. Haleluya.
Kuna wengine wako hapa wa malaika zao wako US. Kuna wengine uko hapa malaika wako uko hapa pa Burundi tu karibu tu, lakini hauna mastaki ya kumfungua akaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata vile yeye anawekeza mapesa na mapesa na mabilioni, hajui kwa nini anawekeza, lakini Mungu anasema wekeza kwa ajili ya mtoto wangu Moses. Yako pale, the word of God. Akifungua hiyo key. Bwana Yesu asifiwe.
Jua kufungua baraka zako katika anga. Biblia inasema na mbingu itatoa haki yako, maana Mungu ndiyo mwakili. Biblia inasema lile utafunga duniani mbingu itafunga, lile utafungua duniani mbingu itafungua. Kama kuna kitu ambacho, kama kuna mbingu itashirikiana na wewe katika jambo lolote, mbingu ikiamua kushirikiana na wewe, mbingu ikiamua kufanya kazi na wewe, mbingu ikiamua kukutetea, mbingu ikiamua kusimama na wewe, hey!
Hakuna ufalme utaweza kusimama mbele yako, maana mbingu itakuwa inafanya mashambulizi,
mbingu itakuwa inajibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikwambia wakati Musa aliinua mikono yake, Aliposhukisha mikono, wakati aliinua mikono mbingu ilijibu.
Israeli walishinda.
Aliposhukisha mikono mbingu ilinyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Wanaokuonea mahali pa biashara hauwezi kuwasimamisha na hiyo maombi. Chukua sadaka ya kufunga vinywa vya masimba, kufunga makucha ya simba, funga makucha ya dubu, funga.
Funga makucha ya wale wanakushambulia. Mganga asikuroge mpaka anajisifu. Naona vile anatembea, mimi ndo nilifanya. Anajisifu.
Tunaondoa sifa yao katika jina la Yesu. Na kila mtoto aliye katika kanisa hili alipata mashambulizi kwa adui, ninayaharibu mashambulizi ya adui juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Ninayaharibu mashambulizi ambaye adui ameyafanya juu ya maisha yako yakaharibike. Pokea uhuru na ukombozi katika jina la Yesu.
Nzuri. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Bwana asifiwe. Kila adui anayejigamba na kusifu
vile amekuweka kwenye kona, nguvu yao ikayayuke juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Nasema nguvu yao ikayayuke juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
Ufalme unaojiunganisha nao unaongea kwa niaba yako. Ufalme unaojiunganisha nao unaongea kwa niaba yako. 50 hiyo hiyo, some mstari wa 6, 6, 7, 8.
Amen. Na mbingu zitatangaza haki yake,
Mbingu itatangaza haki yako.
kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
7.
Sikieni enyi watu wangu, nami nitanena.
Ehe.
Mimi nitakushuhudia Israeli.
Ehe.
Mimi ndimi niliye Mungu, Mungu wako.
Endelea. 6.
Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako
Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako.
na kafara zako.
Kama kuna mambo Mungu alikuwa kukemea, anapoziangalia dhabihu zako anawacha kukukemea.
Soma tena 8, sikia.
Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako ziko mbele zangu daima.
Aha.
Kafara zako, sadaka zako zinasimama mbele yangu. Hata kama ulinikwaza, nilikuwa nikukemee, nikiona dhabihu yako, dhabihu ya agano ulilofanya pamoja nami. Bwana akamwambia, ningewaangamiza watu hawa, lakini nalikumbuka agano langu lililolifanya na baba yao Ibrahimu, sitawaangamiza. Halala!
Kinachofanya wewe uwe vile ulivyo ni agano. Covenant ndio imekutetea. Lakini kama si covenant, Mungu angekuwa ashakuondoa katika uso hiki. Sasa jifundishe kujiunganisha na damu na za wanyama hizo zinazotumika katika ufalme wa giza ili kulithibitisha agano lao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafanya vizuri kufunika watoto wako na damu. Unafanya vizuri kufunika biashara yako na damu, na gari lako unajifunika na wewe unajifunika na damu. Lakini kuna kitu kimoja umekisahau. Kazi yako ni kuuliza siku zote, Bwana uko wapi? Bwana uko wapi? Bwana nakanyagwa nateseka. Mbingu kimya.
Lakini siri mbingu ikaongee, mbingu ikaprotect maisha yako. Lazima kuwe na dhabihu ya kujiconnect.
Niliwaambia nikiongea kuhusu dhabihu ama sadaka huwa haina imani kubwa sana, lakini ndio very powerful katika maisha. Maana imani ya leo ni kama watu wanapelekwa kule sijui kwaitwa Mombasa, kwaitwa Manyimbo, sijui kwaitwaje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huo ndio ukweli. Nikwambia dozi zingine una meza tu by force, maana zitakusaidia.
Sadaka ina sauti wakati wa shida. Sadaka inalia mbele za Bwana wakati uko katika shida.
Sadaka inakulilia. Bwana asifiwe. Sadaka inafanya nini? Inakulilia ukiwa kwenye shida. Hapo hapo 50, soma 14 to 15.
Amen. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Ehe. Ehe.
Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Ehe.
Mtolee Mungu dhabihu.
Bwana Yesu asifiwe. Mtolee nini? Ako wapi? Alienda. Nisomee.
Mtolee Mungu dhabihu za shukurani. Mtimizie aliye juu nadhiri zake. Ukaniite siku ya mateso, wakati unateseka niite. Nakwambia kama hauna dhabihu, haujajiconnect, hauna agano, hata ukiita wakati wa mateso kuna nyamaza kimya.
Agano linakupatia haki ya kutetewa.
Nasema agano linakupatia haki ya kutetewa.
Hii ujumbe ningekuwa nahubiri kwenye kanisa nyingine watu wangeshangilia sana. Lakini hili kwa sababu ni watoto wanajua tu baba sasa labda amekaukiwa mifuko yake. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia mimi nakufundisha sikushiki kiboko. Kwa kutenda ni maamuzi yako. Haleluya. Lakini kwa kwenye kanisa lingine wangeshangilia. Maana wanakuja tumepata mkombozi wa kutusaidia kutoka mahali kwenye mateso. Bwana asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Ukaniite siku ya mateso, ukaniite wakati wa vita. Mtu aliyejiunganisha kwenye agano la dhabihu akilia, Mungu anasikia haraka.
Maana agano linamchochea Mungu. Kumbuka huyu ni mtoto ako na covenant, alijiunganisha. Hii mwaka alipoanza alijiunganisha. Alijiunganisha.
Ukijiunganisha na agano la Mungu, wachawi wakikuroga, silaha yao inawarejelea wao, wewe unakuwa untouchable.
Haugusiki. Ambia mtu unakuwa untouchable. Hauguswi. Na wakigusa inadunda, inawarejelea. Kwa sababu huyo ako na covenant ya God ndani yake. Bila covenant hata ule wa kubahatisha sijui itaenda kwa nani kwanza. Baba sijui. Siku hizi nikikohoa nasikia kifua chafanya swi. Yaani shetani anaweza kupatia mateso. Ukikaa tu unasikia hata hujakohoa unasikia tu ndani. Yaani kifua cha mwanadamu hicho.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila silaha, kila kombora lililorushwa na adui juu ya mwili wangu, sasa kwa jina la Yesu naling'oa. Ng'oa katika jina la Yesu. Ng'oa katika jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea ushindi, pokea receive.
Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi mazuri kwa kukutendea. Bwana asifiwe.
Agano linakulinda.
Nelson yuko hapa, yeye anafanyaga na insurance, anajua ziko insurance zina protect mtu anytime. Hata ukifika Nelson anakuuliza uko na insurance? Eh, hiyo hiyo watadili na hiyo.
Insurance inakulinda, ya ugonjwa unalindwa, ya maisha unalindwa. Nyumba ikiungua insurance wanalipa, gari ikiungua insurance wanalipa, biashara ikiungua insurance wanalipa.
Sasa wewe huna bima, wataka kudai bima. Muulize, mwambie mtu wewe huna bima. Na huko ni yake kidomodomo wataka ulipo, walipa nini? Yesu, watu wana bima wanalipa mzee? Si. Haleluya.
Bima inakutetea. Insurance.
Wanasema okay, huyo ni mteja wetu, huyo ni mteja wetu. Anadaiwa bili ya pesa ngapi? 1.2. Hiyo tutalipa sisi, bima tunalipa. Natoka mtoto wa watu, mbingu yako imekushughulikia ya bima. Jina la Bwana libarikiwe.
Yako mambo ambayo unayaona ni ya kawaida, lakini yanafanana na ya kiroho.
Kuna mambo yanafananaga na kiroho kabisa. Kama mwanadamu anajua kuna kuweka bima, hata mbingu inajua. Inasema na mbingu itakutetea wakati wa shida. Hiyo ni bima. Weka nini? Jiuconnect, chukua dhabihu, jiunganishe, fanyeni agano nami kwa dhabihu.
Na mimi na mbingu itatoa haki yake, maana Mungu ndiyo hakimu.
Yeye ndo atakuwa judge. Haleluya. Wanaokuonea Bwana atawashughulikia. Umewakemea sana, si wakati wa kukemea, ni wakati wa Mungu akawakemea.
Ni wakati wa Jehova akawakemea, ni wakati wa Jehova akawashughulikie wao.
Kazi, baba nafunga, baba navunja, baba nakemea, baba nachoma, baba nakaanga, baba nachemsha, zote hizo. Haleluya, zote hizo. Na hata haziwaki. Kuna sehemu ukigusa moyo wa Mungu itawaka. Nasema itawaka. Nasema itawaka. Patie Bwana makofi mazuri. Hayo makofi ni ya mchifu, mpatie Bwana Yesu. Haleluya! Mtu ambaye ako na agano la Mungu, Bwana Yesu, agano la Mungu linakupaka mafuta ya kutetea. Agano linakupaka mafuta ya ushindi.
Mtu aliye na agano anakuwa na anointing. Anointing inakuwa juu yake. Mafuta yanapokuwa juu yako, mafuta yanakutetea.
Ni kama hujaniunderstand.
Mafuta yakiwa juu yako, mafuta Mungu amekupaka yanakutetea. Yesu akasema, Roho wa Bwana amenipaka mafuta niwahubirie habari njema. Hayo mafuta hata leo Bwana anaweza akakupaka.
Mungu anaweza akakuanoint kibiashara. Una upako wa kibiashara. Kila mahali ukifungua biashara unapenya, ukiingia kwa biashara unapenya, maana anointing ya God iko juu yako, ina flow. Mtu aliye na anointing huwa ana kustruggle kila wakati, ana flow kwa kila jambo, anapenya. Ukiingia kwa maombi unapenya, si ya kutafuta tafuta papasa papasa. Oh, Bwana mpaka uimbe cha kutumaini niguse tena Bwana, nyimbo zote, alafu maombi ya dakika 5. Yaani unaweka tu korasi ndogo, unasikia roho ameshuka rikatarabasekatorobasaka,
Unajikuta 3 hours umeomba, haleluya, kwa maana anointing inakaa juu yako.
Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, tamani upako ukae juu yako. Naongea na mtu katika jina la Yesu. Watu wanafikiriga upako inakaaga juu ya mapasta. No, upako unakaa juu ya kila mtu
aliyemjua Mungu na kumtrust God na kutembea na yeye. Haleluya.
Ukama unataka anointing, wacha kulala kama ambao unakufa. Lalaga kama sungura. 1 hour, 2 hours prayer. Tangu Mungu aniambie wewe usilale fwe, nilibadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Nilikwambia maombi ya usiku yatakusaidia wewe na watoto, kazi yako na mume wako. Wacha kulala fwe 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 fwe.
Lala kama sungura, jicho moja wazi. Tulikuwa tunaimba sungura amelala na jicho moja wazi. Sungura ni mjanja. Sasa unalala umefunga kama ng'ombe ime. Hata ng'ombe inaamuaga usiku. Hujawahi fanya upelelezi wa ng'ombe, mbuzi? Nenda usiku wa walalaki wako tu wanaamua mpaka asubuhi. Sasa wewe walala tu mara wafukuzwa na nyoka. Ni kwamba tu katika jina, katika jina, nipatie maji unakunywa, ukilala simba anaanza. Ni katika jina la Yesu mpaka asubuhi. Hivyo ukiona vitu hivyo vya kufukuza, Mungu anakuambia wake up, wake up, wake up. Kama utaka analeta chui, chura, chura anakudona dona. Okay, anakuletea.
Haleluya.
Sasa wewe kazi yako ni kujiprotect na mablanketi. Na ndoto zenyewe unaota ni kunyongwa, yaani vitu zingine. Si afadhali unyongewe basi ukiwa kwa Bwana. Ingia kwenye makesha, kwenye Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nakwambia, hebu nisikize mtoto wa Mungu, anza kuamka saa 7, omba mpaka saa 9. Kwa 1 month utakuja niambia.
Utaniambia matokeo. Utaniambia matokeo.
Ndio utajua Pastor Msangi hubiri Mungu wa kweli. Amka tu, jitahidi saa 7, saa 8. Nilikwambia watu wanaikaga alarm ya nini?
Chemshia maji, nataka kuoga. Kuoga, nimeshukuru Bwana, nimeshukuru huko wavaa socks. Asante Bwana, huko wavaa suruali, wavaa kiatu. Huko kwa kioo Bwana, asante. Unapima pima.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuwa na muda wako na Jehova. Mimi najua.
Mimi Pastor Msangi huwa najua mchana sina muda wa kuomba. Mchana si rahisi. Hata nikija naomba tu moja, Baba, katika jina la Yesu nakumbuka kuna maiki bado haijakaa vizuri, lazima nipeleke kwa fundi. Baba, nashukuru, naondoka.
Lakini usiku
hakuna kitu inanikumbusha.
Omba. Ninaomba.
Nikiona sometimes, nikiona kimechakarika na nikisikia naanza nikasumbua majirani, natoka naja hapa church. Kadhala nasikia na ninafungua na napaki gari yangu naingia. Saa 7 naanza saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. 4 hours bila nyimbo. Naomba tu. Sasa wewe alafu hivyo sasa naomba nasema namwambia Mama Peres, na sasa pengine ndio anavuta blanketi. Namwambia Mama Brayo, na sasa hiyo sijui ndio yako wapi.
Haleluya! Pigia Bwana ye.
Ni watu wachache sana walio kwa hii kanisa huwa majina yao siyajui. Lakini pia huwa na subscribe mpaka God ana understand ni fulani ameombea. Bwana Yesu asifiwe.
Ninawaeleza Baba, asante kwa yule dada ambaye yuko hivi na hivi.
Mungu wangu anaelewa. Maana jina lake sijui. Lakini wale nawajua kina Neema. Wana bahati ya kineema zingine za ajabu ajabu.
Haleluya! Shauri ye. Sema Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Wanangu, hebu tujiingizeni katika huu mpango wa maombi kwa muda, hata kama ni wa 2 weeks, utaleta result hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mtu unashikaga network za kiroho, utaanza stand hata message tunazozipokea si za kawaida. Hizi lazima ziwe ziko connected to heaven.
Jina la Bwana libarikiwe, maana Bwana anasema nimefungua malango yangu, njooni tusemezane. Masaa haya ni masaa ya kusemezana. Hata Yesu mwenyewe akiwa Mungu na mfalme hakulala fofofo, alipanda milimani usiku akakesha.
Hata Yesu alipanda milimani kwenda kufanya nini? Kukesha. Na asubuhi anaingia mission. Wewe kuomba kuombi na ulilala, na mara nyingi bosi anakukemea, wacha kulala kazini. Hata ulikuwa kesha maombi, hujui ulikuwa kesha gani. Umeandika andiko ushaanza kudungunia. Na huko kesha hati ulikuwa na goti. Unabaki na kalamu yako. Sister. Bwana asifiwe. Unaenda kunywa maji at least ndio. Bwana Yesu asifiwe. Hebu anza kuomba. Kama mnataka kuona changes, kama mnataka kuona mabadiliko, hiyo nasisitizia sana kuwa muombaji. Sio mtu wa kutegemea maombi ya kuombewa, hayatoshi. Ambia neighbor, hayatoshi. Ni kama mtu anakupeteaga maji ya kunywa, haimalizi kau bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hayamalizi. Mambo ya kuombewa hayatoshi. Kuna wale watu walikuwa wanamgoja wakabeba taa na mafuta extra in case anaweza chelewa. Maombi mengine ni extra, yatakusaidia kwa wakati ambao huwezi omba. Kuna sometimes kama ulikuwa mwombaji mzuri, kuna vita unaweza pitia ukashindwa kuomba. Hebu elewa hiyo. Kazi yako inakuwa rahisi. Unajua nasikiaga sijui ni ng'ombe sijui ni nini, ati inakula mchana haitafuni, alafu usiku inatoka. Inatoa kwa store ikilete kitafuna.
Hata wewe kuna maombi unaweza omba, pengine hayafai kwa wakati huo, lakini unaweza kuwa uliwekeza.
Yatakusaidia. Yatakusaidia. Wakati sasa ile hata huwezi kuinua mkono.
Anasema nini? Anasema tukumbuka peke yake. Tukumbuke nini? Hatujasikia neno lingine. Hebu ngoja tusikilize. Nikumbuka. Ndio anaendelea kumbuka. Okay, anaitwa nani? Anaitwa Febronia. Okay, fungua hiyo kitabu. Oh, yeye ndio alijenga. Kuna mfalme alikuwa mgonjwa. Wakasema huyu mtu alitujengea hekalu. Umewahi soma hiyo? Mpe soma hiyo. Alitujengea hekalu. Yule akida anaitwa Akida. Wakapeleka habari kwa Yesu, wakamwambia huyu Akida alitujengea kanisa mahali pa kuabudu, na mtoto wake ni mgonjwa, Bwana mponye. Bwana akasema amepona na akapona. Tawasomea Jumapili ijayo hiyo. Jumapili kwale ijayo ni ibada ya wazee. Wazee ndio mtatuongoza. Wazee wataimba, wazee watahubiri, wazee watahubiri ibada ya kwanza, wazee wataongoza, wazee. Jumapili ni ibada ya wazee tarehe 13, wazee. Na hakikisha kila mzee anakuwa kanisani. Next Sunday ni 13 mwezi wa 8. Kila mzee anakuwa church. Kwanza wale hawajakuja tumewapatia wao. Wao ndio waongoze sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sijuzi mlichukua kwa ujuzi. Mwezi ujao ni wa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Maagano yako nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Oh, nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufanani. Bwana wa mabwana, nikulinganishe na nini Bwana? Yesu wangu nikufananishe na. Nisaidie hiyo bahasha. Kama unasikia kabisa kuna maneno.